صل على محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. يا رسول الله.
Ya dini anasema kutangamana na hawa watoto yatima ni kheri kwetu na ni baraka. Kwa hiyo katika iftari hii, pamoja na kushiriki nao pamoja, Mwenyezi Mungu ametujalia baraka, lakini pia tuwaombee na wale walioleta sadaka hizi. Sadaka hizi ni kinga, Mwenyezi Mungu awalipe pale palipopungua, awaongezee inshallah.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwawezesha wageni wote kufika salama katika hafla hii fupi ya kupata iftari iliyoandaliwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wetu wa Njombe, mahususi kwa ajili yenu ninyi wadau wetu muhimu katika mapambano dhidi ya rushwa hapa mkoani Njombe. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU Bwana Crispin Francis Chalamila, nasema karibuni sana kwenye hafla hii. Na ndiyo maana wakati mwingine mmekuwa mkituona tukishiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii. Hivyo iftari hii ni sehemu ya matendo hayo ya kijamii.
Ndugu zangu, kipekee sana kwanza niwapongeze sana Waislamu wote Tanzania, nafikiri pia katika mkoa wetu wa Njombe kwa funga yenu ambayo mnaendelea nayo hadi sasa, kwa utulivu mkubwa ambao mnaendelea nao hadi sasa katika muda huu wa Ramadhani. Waislamu mko wengi ambao mmeamua kujitoa kwa ajili ya kufunga, lakini kuna wengine pia wameishia njiani kwa sababu ya changamoto mbalimbali za kimaisha, za afya, lakini ninyi Mungu amewapa nafasi ya kushiriki mfungo huu. Kwa hiyo ndio maana tunasema tunawapongezeni sana kwa tendo hili la imani la kumsogelea Mwenyezi Mungu na wakati mwingine kujutia dhambi zetu au makosa yetu tulionayo na kurejea upya na kuachana na mambo ya zamani. Kwa sisi tunawapongeza sana. Ni wachache sana wanaopata muda wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kutafakari maisha yao, wapi walikotoka, wapi wanakoelekea, na hatimaye kumlilia Mungu muda wote ni wachache. Lakini ninyi mmeipata hiyo neema hiyo ya kufunga. Kwa hiyo maana tunasema tunawapongezeni sana sana. Na kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naona kama temu hii ni tofauti. Na ndio maana funga hizi wakati mwingine zinatuleta karibu na Mwenyezi Mungu. Lakini ukiangalia katika kipindi hiki na majira haya, utaona Waislamu wako kwenye funga, lakini pia Wakristo nao wako kwenye Kwaresma. Ni ishara mojawapo ya kuonesha kwamba Mungu yule yule mnayemuomba ni mmoja, na anahitaji kwa wote mfunge, kwa dini zote. Kwa hiyo utaona kwamba hakuna utofauti sana wa dini zetu tulizo nazo, na ndio maana sasa zinatuleta pamoja. Leo hapa tumeona Sheikh Rajab anamkaribisha mtumishi mmoja, kiongozi wa Kikristo, kuja kusalimia mahali hapa. Tunakushukuru sana Sheikh kwa upendo huo. Lakini cha pili, kitu ambacho kimefanyika hapa ni cha upendo sana.
Ofisi ya TAKUKURU mkoa kuamua kufanya tendo hili zuri ambalo linatuunganisha pamoja sisi Wakristo, Waislamu walioko mahali hapa, kwa sababu wengine shehe wa mkoa angeamua, lakini kwa upendo ule ule na wengi wamekuja hapa, na ikiwezekana wengine hawajafunga lakini wako mahali hapa, nao pia watajifunza namna gani ya kuendea matendo mema katika majira haya, hata kama sio mwaka huu basi kwa mwakani watafanya. Lakini tendo la upendo sana. Tunashukuru sana RBC kwa upendo wako na kwa ofisi yako na timu yako nzima kwa kutukusanya hapa mahali hapa. Wanasema kutoa ni moyo. Leo hii tunapata iftar wote kwa pamoja, kwa tunakushukuru sana sana. Ndugu waumini, mbali na upendo, tendo hili ni la kiudugu ambayo linaleta sasa watu wote pamoja kama ndugu. Na sisi Tanzania tunasema Tanzania sisi ni ndugu. Kwa ni undugu ule ule unatukutanisha mahali hapa.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, nasi tunaungana na taasisi ya TAKUKURU mkoa iliyoandaa jambo hili zito lakini lenye kumtukuza Mungu kwa imani, kutuunganisha wananchi wa madhehebu mbalimbali kwa ajili ya iftari ambayo mmeiandaa. Mwenyezi Mungu awabariki sana, na pale ambapo mmegusa basi awaongezee mara mbili. Tunashukuru kwa maandalizi mazuri na tunashukuru kwa mwaliko rasmi ili jioni hii tuje tuungane pamoja nanyi. Asanteni sana, jambo hili mbarikiwe sana mlioandaa. Asanteni sana.
Asante sana katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe. Na sasa tukaribishe RBC kwa maana ya kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Njombe kwa ajili ya kuendelea na salamu na ukaribisho. Karibu sana.
يا شهر الخير والإحسان، يا شهر القرآن والفرقان.
Linatuweka katika haki, liendelee kutekelezwa na sisi tuko nyuma yenu. Baada ya kusema hayo, nishukuru kwa nafasi. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Sasa kazi na utu. Sasa Sheikh Rajab, uwezekana nikakosea, itabidi uniwie radhi. Cha kwanza kipekee kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu.